Majina yako kamili?
Mimi naitwa McDonald Mchika, ni mkaaji wa hii Goshi.
Unaweza kutueleza sababu ya maandamano haya hii siku ya leo?
Haya maandamano ni ya amani. Na hii amani hii ni kwamba ni kila mwananchi amejitolea mkaaji wa hii Goshi. Shida ni kwamba kuna mradi tulipewa na mheshimiwa na kufikia saa hii ile mheshimiwa akatoka, huu mradi si wake mwenye saa anaongoza, kwa yule mwenye alitoka. Huu mradi tulipewa kama wakaaji wa Goshi utusaidie. Wakina mama walikuwa wanatumia haya maji kwa sababu ya mambo mengi. Lakini kufikia saa hii tunashangaa, hata saa hii ukiangalia hivi naweza fungua hapa naone maji hayatoki. So unaona ushafungua maji yanatoka kweli?
Hakuna maji.
Wakina mama wanalalamika. Kilio wameshakileta kwa jamii. Saa hii tumeamua sola zirudi, maji yatoke, kwa sababu saa hii shida ni hiyo inaona.
Haki yetu! Na pengine niulize, mwenye alichukua hizo sola pengine ni nani? Aliyechukua hizo sola?
Kuna wale vijana wenye walipewa hii kazi wa kushukisha zile sola. Wako ni vijana wetu. Walielewana na mheshimiwa 1500, wakapewa 1000, ile 500 hawajapewa. Ndio sahihi kila mahali wanaongea. Lakini zaidi sana jamii yetu ya Goshi maji hayatoki.
Sola zilichukuliwa na nani?
Mheshimiwa mwenye yuko sahihi.
Anaitwa nani jina? Jina lake?
Mwenye anaongoza si unamjua?
Morris Hinzano. Ndio alichukua hizo sola.
Zilienda.
Zilienda kwake.
Tuliwauliza wenye walipewa hii kazi, walisema ni mheshimiwa ndiye mwenye ametupea kazi. Na saa hii sola zilienda na mwenye yuko nazo ni mheshimiwa.
Ni sola ngapi zote?
Sijahesabu kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia juu hata wewe mwenyewe huwezi ukasema ni ngapi. Zilikuwa ngapi?
18.
18. Na zote zilienda. Na wenye walikuwa na wenye walishukisha iliendelea sana mpaka mwisho wa siku ilibidi sola moja waiuze ili kujilipa. Na si wote wenye walilipwa.
Na pengine tukiangalia uongozi wake mnauona vipi hapa?
Sisi kama wakaaji wa Goshi Center tunasema hatuna kiongozi. Saa hii ni kama tunaumia. Kiongozi mwenye yuko, hata kama kuna mwingine mwenye anaweza ongea, huyu kiongozi Goshi hatufai. Kwa sababu kitu kiletwa wananchi ni ile kitu ifanye kazi. Kama italetwa wananchi sahihi, mtu aje achukue tu roho safi na aende. Na tumekuchagua kama kiongozi. Je, unaweza kuwa kiongozi ama hauwezi?
Asante sana.
Ilimshinda.
Asante sana.
Kama huku Goshi tunasema sasa hatuna MCA.
Asante sana. Ni hayo basi.
Hatuna. Mko na MCA? Hatuna.